Asasi ya ndoa imo hatarini katika jamii ya kisasa. Thibitisha kauli hii kwa kutoa mifano kutoka tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tukasema kwanza, ndoa ni maagano baina ya watu wawili, haswa mwanamke na mwanaume, ambapo wanaamua kwamba wataishi kama mke na mume kutokana na hisia za kimapenzi. Asasi hii kumbuka kwamba ni takatifu na tunaambiwa kwamba imo hatarini katika jamii ya kisasa. Thibitisha kauli hii kwa kutoa mifano kutoka tamthilia Bembea ya Maisha. Ndoa imo hatarini kwa sababu mwanzo vijana wana mtazamo hasi kuhusu ndoa, hawana imani tena na wameamua kuwa waseja. Mtu kama Asna anasema kwamba yeye ni tomboy, ndoa zinamwogopesha. Hivyo asasi ya ndoa iko katika hatari kwa sababu katika siku zijazo watu watakuwa katika ndoa. Pia ulevi, tunaona kwamba Yona anamdhulumu mkewe, na isingelikuwa kwamba Sara alikuwa mstahamilifu, huenda ndoa yao ingevunjika. Pia kuna kutuhuma. Bunju anamshuku mkewe kwamba anaunda serikali mpya, ameshasahau kuwa yeye ni mume ambaye ni kichwa. Anamwambia kwamba ipo siku ya siku huenda labda hapo watachapana ama watapeana talaka ikiwa mambo yatakuwa yamezidi unga. Pia kuna matarajio ya kibinafsi. Bunju kutarajia Lemi apande nafasi shuleni ilhali Neema anaona mwanawe yu sawa, kwani amepanda alama na kushuka nafasi, na hii inapelekea mgogoro baina yao. Alafu pia kuna mitazamo hasi tofauti kuhusu maisha. Tukiangalia muhusika Bunju ana imani za kihafidhina, ilhali Neema na hata Bella ni wakengeushi. Waamini kwamba kwa mfano eti ukilala kwa wakwe itakuwa ni laana, na hii inapelekea mkwaruzano wa kijamii. Pia kuna katika mgao wa majukumu, tunaona Bunju akimwarifu Neema kuwa na mizigo yake ya majukumu mengi. Pia analalamika kuwa gharama zote zinajua tu mfuko wake. Yeye anasema kwamba hajai muitisha Neema chochote, lakini Neema yu nitilie pondo, nitilie pondo, ilhali yuaenda kazini pia yuachuma. Lakini hataki kumwelewa kwamba mwenzie ana hata mkopo aliotumia kujenga nyumba. Pia kuna chuki. Naona Asna amemchukia Bunju kwa sababu eti hakubali alale kwao licha ya kwamba wana nyumba kubwa. Anasema kwamba ni bahili. Lakini kusema kweli ni kwa sababu Bunju alilelewa katika mazingira ya kuona ndugu zake wakiwa ndio wanashughulikia mahitaji. Hivyo kwake hajazoea majukumu ya kufanya kutekeleza wajibu au zaidi ya kule nyumbani for the nuclear family. Pia kuna ugonjwa. Unaona ugonjwa unapelekea na kuhatarisha ndoa za kisasa. Kwa nini? Sara anapougua anashindwa hata kumpikia mmewe, na hili linachangia mgogoro katika ndoa yao, kwa sababu Yona anaona kwamba mkewe anafanya ajizi. Haya. Aidha, tukiangalia ugonjwa wake Sara umemfanya Neema kutokuwa na utulivu na anaingia katika lindi la mawazo, atatoa wapi pesa ya matibabu na kadhalika. Haya, pia tunaona ukosefu wa mafunzo kuhusu ndoa.
Unachangia katika kuhatarisha ndoa kwa sababu sasa watu hawajui ni nini wanapaswa kufanya, hawajui majukumu yao ni yapi, ni yapi, watavumilia vipi. Unapata kwamba wengi wataingia katika ndoa lakini tena watatoka kwa haraka sana. Pia kuna umbea, Asna anamsengenya Neema. Sema kwamba ndoa yeye haimfai, inafaa watu kama Neema ambao wanaweza kusarifu nyumba. Pia kuna kutoshukuru, huchangia ukosefu wa amani na utulivu. Hii pale ambapo unapata kwamba kuna pongezi hapa na pale, mtu hupata yule mwanandoa na mwenziwe hupata esteem na ile mlahaka mwema unatokea kwa sababu mtu anajua nimefanya hili, nimepongezwa. Ile kupewa hongera inamtia motisha na kuendelea kufanya zaidi. Jambo lingine ni kutoshirikishwa katika uamuzi. Kutoshirikishwa katika uamuzi. Na hili tunaliona likijitokeza kupitia Bunju na Neema. Bunju analalamika kuwa mkewe hamuhusishi kwa mambo, ila hadi pale ambapo anahitaji msaada wa kifedha na anahisi kwamba ni kama anatumiwa. Lakini tunaona ikiwa watu watakuwa wanashirikiana na kushauriana, patakuwa na ndoa itaweza kudumu kuliko pale ambapo mtu ashirikishwi. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.